Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, tuna uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kujifunza kila siku. Sasa tunapojifunza tunapokea maarifa yatakayotuwezesha kuendesha maisha yetu, kuendesha biashara zetu, kuendesha kazi zetu ambazo tupo nazo kila siku. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu siri tatu za watu waliofanikiwa. Kwa hiyo siri ya kwanza ni kufanya tofauti na watu wengine. Kwa hiyo watu wote waliofanikiwa ni watu ambao wanafanya tofauti na watu wengine. Hawafanyi kawaida. Unajua ukifanya kama wanavyofanya wengine, unafanya kwa kawaida na hauwezi kupata matokeo tofauti. Utapata matokeo sawa sawa na watu wengine walivyopata. Lakini unapofanya kwa utofauti, unapokuja na mtazamo ama fikra tofauti, basi unakuja kufanya kitu cha kitofauti katika kazi zako ama katika biashara yako ama katika jambo lako ambalo unalifanya. Wanakuambia kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Michael Jordan. Huyu jamaa alikuwa ni mcheza basket. Sasa ilikuwa inafika wakati alikuwa anafanya mazoezi, wanafundishwa na mwalimu, lakini kuna muda ambao yeye pekee alikuwa anakwenda uwanjani na kujifunza peke yake. Anautumia muda mrefu na matokeo yake mpaka leo jina lake bado lipo. Ni mtu ambaye ameacha alama kwenye hii dunia. Ni mtu ambaye ameacha alama kwenye mchezo wa basket. Siri ya pili ni kuwa na mahusiano mazuri na watu unaoshirikiana nao. Kwa hiyo ili ufanikiwe zaidi kwenye maisha yako, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao unashirikiana nao katika mashughuli zako ama katika jambo lako ama katika mambo yako. Lakini kama hautataka kushirikiana, basi itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Watu wote ambao unaona wanafanikiwa ni matajiri, wana mahusiano ya karibu sana na watu waliowazunguka. Na siri ya tatu na ya mwisho ni kupenda kujifunza zaidi. Unajua kila siku tunajifunza na kuna nyakati tunakosea, kuna kipindi kingine tunafanya biashara, biashara zetu zinafilisika, unaishiwa kabisa. Lakini mtu ambaye anafanikiwa zaidi ni lazima atarudi, atajifunza ni wapi ambapo amekosea, ni wapi ambapo hajafiti, ni wapi ambapo hajafanya vizuri, na kurekebisha mahali alipokosea na kwenda mbali zaidi. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.